A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msitofautiane. Khitabu hii ndugu zangu, moja kwa moja, wa'tasimu, yani ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, shikamaneni vizuri, kuweni kitu kimoja, wekeni umoja. Minal ayati allati tubayinu alwahda hadhihi alaya, miongoni mwa aya ambazo zinabainisha umoja wa Kiislamu ndugu zangu ni hii aya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini msifarikiane, msitengane, msigombane, msitukanane. Mkifanya hivyo mtaharibu Uislamu wenu ule al-Islamu al-aswil, mtaharibu. Na ndugu zangu, inatakiwa maisha tunayoishi Waislamu, khitabu hii ni ya Waislamu ndugu zangu Waislamu, maisha tunayoishi tunatakiwa tuishi na tuitambue hii nukta. Tukitaka tufeli katika Uislamu wetu, tukitaka tuwe madhaifu, tukitaka tusiwe na nguvu, basi tuondoe kitu kinachoitwa umoja. Yani tuichukue hii aya alafu tuiweke pembeni, tusiwe wamoja Waislamu. Mkae mkitambua Waislamu tutakuwa madhaifu. Baadhi ya watu wanakosa kazi na ni Waislamu, maal asafi shadid, tena wamesoma, wanakosa kazi. Kazi yao wao ni kupanda kwenye mimbar na kuwatofautisha Waislamu kwa ikhtilafu ambazo ikhtilafu zipo. Yani hata mfanye nini, hata mpigane, hata mfanye nini, chochote mtakachofanya kile, kaeni mkitambua ikhtilafu hizi haziwezi zikaondoka baina almuslimin, haziwezi, zipo milele daima. Huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, lakini wote kalima yetu ni moja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lima hadhihi nizaa, hizi tofauti zinatoka wapi ndugu zangu? Atafarruq inatoka wapi ndugu zangu? Matusi, kujibizana kunatokea wapi ndugu zangu? Huu ni udhaifu. Sasa Waislamu, nukta muhimu hii kila mmoja anatakiwa awe nayo katika nafsi yake, ya kwamba tukiupoteza umoja wa Kiislamu, tukae tukitambua maadui ndio wanafurahi. Maadui siku zote hawautaki umoja wa Kiislamu, kwa sababu maadui wana utambuzi, knowledge, wanatambua ya kwamba kufaulu kwa Waislamu ni wahdatul muslimin, ni ule umoja wao. Lakini wasipokuwa kitu kimoja Waislamu, hapo tutakuwa tuna fimbo ya kuwatandika vizuri. Maal asafi shadidi, baadhi almuslimin la yaarifun, baadhi ya Waislamu hawatambui hili.
Kazi yao yufarriquna almuslimin, kazi yao wanawatofautisha Waislamu, wanawagawanyisha Waislamu. Na Mwenyezi Mungu ameshawaambia fatafshalu, mtafeli, hamtofika popote mkitofautiana. Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba tukiuharibu huu umoja tunauharibu Uislamu wetu. Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema ya kwamba ajibtu liman arafa Allah kaifa la yashtaddu khawfuhu, namshangaa yule mtu ambaye amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kumtambua Mwenyezi Mungu kwa nini hawi na hofu? Kwa nini anaharibu umoja wa Kiislamu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kasema wala tafarraqu, msifarikiane? Kwa nini anakuja kuuharibu? Waislamu, kaeni mkitambua maisha yetu yote tunayoishi, tukitaka udhaifu katika Uislamu wetu basi tusiwe kitu kimoja. Udhaifu utakuwepo na tutakuwa madhaifu milele daima na hatutoendelea. Waislamu tunatakiwa tukae kitu kimoja, tujadili manufaa ya Uislamu wetu. Wafarisi wana maneno yao, wanasema insan tanho pukhnist vali boham boshim derakht ast. Mwanadamu akiishi peke yake peke yake, yeye anakuwa si lolote huyo, anakuwa si chochote kile, mwanadamu hana nguvu. Lakini tukiwa pamoja Waislamu, unajengeka mti wenye matunda, wenye matawi, wenye kivuli na wenye faida. Tunakuwa na nguvu Waislamu. Derakhtas. Kwa nini mnakuja kuuharibu Uislamu pasi na kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaifa la yashtaddu khawfukum, vipi hofu yenu haiwi kubwa, hali ya kuwa araftumullaha, mmemtambua Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa nini mnaleta fitna ndani ya Uislamu? Kwa nini mnaleta mtafaruku baina almuslimin? Kaeni mtambue Waislamu, mkifarikiana, mkitengana, mkizozana, mkitukanana, tambueni ya kwamba adui anafurahi na anawacheka. Adui anawaona majuhala, wajinga. Kwa sababu gani? Hampo kitu kimoja, hamtojenga nguvu, mtakuwa madhaifu. Acheni tofauti zenu mlizokuwa nazo, kaeni meza moja, jadilini Uislamu, mustakibali wake ni nini? Swali, mlishawahi hata siku moja Waislamu mkakaa madhehebu yote mkajadili mustakbal wa Uislamu? Hamtambui ya kwamba mnamuudhi Mtume? Hivi mnatambua Uislamu umefika hivi hivi tu? Mpaka sasa hivi tunakaa kwenye mimbari kama hizi tunaubainisha Uislamu. Hivi mnatambua Uislamu umefika hivi hivi tu pasi na kuwa kitu kimoja, pasi na kutafuta amani na utulivu? Vita vyote vilivyopiganwa, Al-Badr, vita vya Siffin, vita vya Jamal, vita vyote vilivyopiganwa, nia na madhumuni maimamu na mitume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitafuta amani na upendo na usalama kwa wanadamu wote. Hiyo ndio maana ya vita alikuwa, sio kutafuta ghanaim, kutafuta ngawira na kuchukua tu kutoka kwa makafiri. La hasha, ilikuwa inatafutwa amani. Kwa nini unakuja kusimama kuiharibu amani? Arafta Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa la yashtaddu khawfuk, Umemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi hofu yako haiwi kubwa? Hofu ya kuiharibu amani, kuharibu utulivu, kuwaweka watu na wasiwasi katika nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, nguvu zetu ni umoja wetu, wahda. Shekhe, sisi sote baba yetu ni mmoja Adam, mama yetu ni mmoja Hawa. Qur'ani kitabu chetu ni kimoja, Kaaba tukufu ni moja, tunafunga pamoja, tunaswali pamoja, tunatoa zaka pamoja, tunafanya maulidi pamoja. Haya, hizi fujo zinatoka wapi? Fujo zinatoka kwa ikhtilafu hizi ndogo ndogo. Eti kwa sababu Shia anasema kwa sababu enzi hizo maswahaba walipigana wao kwa wao, wakauana wao kwa wao. Shia akaona hapana, hawawezi maswahaba wote kuwa waadilifu. Na wewe unayesema msuni ya kwamba maswahaba wote ni waadilifu, haijalishi wamepigana, haijalishi walikuwa wanafiki, kama katika Qur'an Mwenyezi Mungu anaposema kwamba wanafiki Ahlul Madina maradu ala nifaq. Ahlul Madina ni wakina nani? Wanafiki, tena wamebobea kwa unafiki. Sasa kama wewe Suni unasema hawa wanafiki wote pia ni maswahaba, ni waadilifu, basi baki na imani yako. Shia naye anayesema hapana, mnafiki sio mwadilifu, basi naye abaki na imani yake. Tusitukanane, tusizozane, tuacheni mizozo Waislamu. Mizozo hii haitotufikisha popote pale. Haya, niambie, umesimama wewe tena kwenye maulidi ya Mtume. Bwana Mtume Muhammad anakutaka ukisimama kwenye maulidi uwaelimishe watu, unasimama unaiharibu amani ya Waislamu, unasimama unawatofautisha Waislamu. Haya, niambie, umesimama umetoa tofauti ya Shia anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ehe, alafu usizanie wanaokusikiliza hawana akili. Wana akili timamu, wanafikiria. Kwa hivyo ndugu zangu, umoja wetu ndiyo nguvu zetu. Tukiharibu umoja wetu, tumeharibu nguvu zetu na tutakuwa madhaifu. Narudia kauli ya Wafaris wanavyosema, insan tanho, mwanadamu peke yake peke yake, puchnist, si lolote lile, si chochote, hana nguvu huyo. Vali bohamboshim derakhtiast, tukiwa kitu kimoja tunatengeneza mti wenye matunda, mti wenye manufaa, tunakuwa na nguvu na kuwa na power. Walhamdulillahi rabbil alamin.